Haleluya! Tukiwa tumesimama tu hivyo, kuna jambo muhimu sana la kufanya kama watu wa Mungu, na hii ndio njia pekee Bwana ameiweka ya kufanya ashuke na abadilishe mambo. Nao ni watu wake wakizungumza naye. Maombi yana aina nyingi, lakini kuna maombi tunaita conversational prayer, majadiliano na mazungumzo na Mungu. Wakati unaanza kuzungumza na Mungu, maana hiyo ndiyo sababu amekuokoa, naye anaanza kukujibu. Anakujibu kwa kuleta neno lililo na majibu ya maswali yaliyojaa moyoni mwako. Katika ibada tunaweza kuja na tukawa na ibada nzuri, lakini tukaondoka na hakuna chochote umepokea isipokuwa kuhisi tu uwepo wa Mungu, kwa sababu hakuna chochote ulizungumza na Mungu. Napenda baada ya sifa hizo tutumie dakika 2 zungumza na Mungu. Sikwambii umuombe lolote. Kuna maombi ya kumuuliza, kuna maombi ya kumuomba akufanyie, lakini leo nataka usungumze na yeye. Mwambie namna unavyomchukua, namna alivyo. Zungumza kama unavyozungumza na mtu na kumwambia namna unavyomheshimu, namna ambavyo unaona ni wa faida, namna unavyoona mtu huyu anaweza kuwa baraka sana. Kuna mazungumzo na unajua kuzungumza na watu. Usifanye maombi kuwa kitu ngumu. Maombi mara ya kwanza na sehemu ya kwanza ni kuzungumza na huyo Mungu. Na kukosa mazungumzo ya namna hiyo yanafanya ukose neno linalokuja kujibu maswali ya moyo wako. Nataka sasa kila mmoja uliye hapa, kama wewe huongea na wanadamu, kama wewe unazungumza na watu na unaweza kaa na ukaongea na watu masaa mengi, na si kwamba unawaambia wakusaidie, lakini ni maongeo. Napenda saa hii kwa dakika 5 kila moja, ebu ongea na Mungu, ongea na Mungu. Mara nyingi tunasema twende mbele za Bwana, lakini mtu hajui ni nini anasema. Nataka saa hii converse with God, talk to him, just talk to him. Mweleze yeye ni nani kwako, yeye yani unamchukuaje, yeye umekuja hapa kwa ajili ya nini? Yani zungumza na Mungu, usije mbele za Mungu ukanyamaza, hauna chochote, hakusikii, hakuelewi. Yeye mwenyewe amesema ombeni bila kukoma, niongelesheni, nisungumzieni. Hata Bwana anasema anawaita watu waache tu kuja ibada na kutazama na kusikiza mahubiri na kuona na kuimba nyimbo.
Because you are my friend. Because you for me. I love you. You care for me, Lord Jesus. I love you. You care for
Bwana ana sehemu anapenda nzuri, mazungumzo, mazungumzo. Maombi yamefanywa kitu kigumu kwa kujaribu kupewa mambo ambayo ni bali na kile Mungu anahitaji. Bwana ana haja na mazungumzo, conversational prayer. Zungumza na yeye, ongea na yeye, ni baba yako huyu, si mgeni kwako.
You desire for You are my father, You are my friend, oh God. You are the reason I'm here today.
Usije kwa ibada tu kuja kuiba na kuhubiriwa na kwenda na ibada na taratibu.
We glorify you, Jesus, and we lift you even in the mighty name of Jesus.
Hapana, hapa tuko kwa sababu ya uhusiano tulio nao na Baba wetu wa mbinguni, na kwa sababu ya uhusiano huo tunaongea.
I thank you, Lord, for who you are and for giving me an access, oh God, as a son, because I was Jesus. And I was to be a son.
Nasema ongea na yeye, mwambie kutoka kilindini cha moyo wako, muonyeshe unamchukuaje, ni sehemu gani ya maisha yako ambao amekukuza sana, amekuubaje.
Be able to not only as a servant, but as a child of God. Thank you, Lord, as a servant, and even a child. I hear the sounds and just may your blessing
Maandiko yanasema umeumbwa kwa njia ya kutisha na ya ajabu.
May We have been made sons of and Lord,
Je, umewahi ongea na yeye na kumshukuru na kumwonyesha ya kwamba una shukurani kwa jinsi alivyokuumba? Umewahi kuwa na maongeo na Baba yako wa mbinguni? Yesu aliongea na Baba yake mara nyingi kuliko namna alivyohubiri. Mitume walikataa kwenda kwa shughuli ambazo zingewazuia kuongea na Baba yao, kuongea na Mungu. Wakasema sisi tubaki hapa juu katika maombi na neno. Sasa pale maombi ni katika kuongea, katika mazungumzo na Mungu.
But I know that I am the Son of God. I know that I am a child of God. I have been purchased at a price.
Zungumza naye, zungumza naye, mwambie Bwana, mpe moyo wako kama jinsi unavyoweza ongea na mtu ambaye mkikutana haungojei akupe nafasi rafiki yako.
I have been bought at a higher price. I have been justified and redeemed, even in the name of Jesus. I have been redeemed by the blood of Jesus, oh God. And it is by your blood, that I have been redeemed, purchased, sanctified and made holy, and made great for the nations, even in the name of Jesus.
Ukikutana naye unaanza maongeo. Mnaweza tembea masaa mengi ukiongea na hakuna ibada ilianzishwa ili muongee na rafiki yako.
Lord, we worship you. Asante kwa sababu unanijali na unakusudika na maisha yangu.
Mbona ikifika ni kuongea na Mungu, kwa nini hauna maneno?
Asante kwa sababu unahusika na maisha yangu.
Kwa nini unaishiwa na mazungumzo?
Maisha yangu ni yako Bwana. Bwana Baba, ya kwamba moyo wangu ukapata kuishi katika moyo na mwili wangu ukuimbie Bwana.
Si kwamba mimi sikwambii umwambie shida zako, hapana. Na kuuliza, ongea na yeye, ongea na Mungu, ongea na yeye.
Naomba Bwana na moyo wangu nikupe haja ya mioyo yetu Bwana, ili kwa sababu
Maongeo yanaweza kuwa ya sifa, maongeo yanaweza kuwa ya saburi, maongeo yanaweza kuwa ya kumsifu kwa jinsi alivyo, yanaweza kuwa ya shukurani.
kujua zaidi ya vile tumekujua Bwana, tumekujua ukiwa mtakatifu. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mwenye nguvu Bwana, wewe mamlaka Bwana katika ndoa yangu nakushukuru Bwana, katika biashara yangu, kazi yangu, huduma yangu, Bwana ukiwa mfalme.
Maana anasema na katika dua zenu mudumu katika shukurani. Unaweza kuwa katika shukurani, kimwambia kweli Bwana, kufika hapa kwangu, hapa mahali nimefika, kama si wewe mimi ningekuwa wapi?
Wewe ni mfalme wetu, wewe ni
Kama haungehusika wangenimeza nikiwa hai.
wewe ni mfalme wangu Yesu, kwa sababu adui zangu wote wangenimeza, kama si wewe kunishindia Bwana, adui wangu wote wangenimeza.
Hata yale mambo ninayoyapitia, Baba yangu kweli, kama si mkono wako, kama si kibali chako, mimi ningekuwa nimesahaulika kitambo.
Kama si Mungu wangu wangenimeza, wangeniangamiza, ila wewe Bwana uliniokoa, ukanisafisha na damu yako, ukanifanya upya, ukaniita mwana wako, ukaniita mwana wako Bwana, ukasema mimi ni mwana wa Mungu, mimi si mtumwa na mimi I am no longer slave to sin.
Ongea tu na yeye, ongea tu na yeye, maana anakusikiliza na anapenda mazungumzo na watu wake. Hata kama kuna kile ambacho kinafanya uzuiliwe, ongea na yeye, mwambie Baba yangu nakupenda, lakini hapa hivi, hapa katika eneo hili, hapa katika hali hii, ongea naye, ongea naye.
I am a child of God, redeemed by your blood, bought at a higher price. You are my friend.
Ni wa karibu kuliko ndugu yako, ni wa karibu kuliko rafiki yako.
You are my father, Lord. Wewe ni baba yangu, wewe ni zaidi ya rafiki kwangu, wewe ni zaidi ya rafiki, wewe ni zaidi ya Mungu wangu, wewe ni rafiki wangu, wewe ni baba, wewe ni mfalme wangu, umeniokoa na damu
Usiwe mtu wa majadiliano na maongeo na watu, na Baba muumba wako haunaga hata nafasi ya kuongea naye. Ukristo ni kuongea, ni maombi, ni maombi. Alikuokoa ili muongeleshane, alikukomboa ili muweze kuwa na mawasiliano.
umeniokoa na damu yako, umeniokoa na damu yako Yesu, umeniokoa Bwana, wewe ni wangu na mimi.
Yeye akitaka jambo hapa duniani anaongea na wewe, wewe nawe kama mwakilishi wake ongea naye.
Asante Bwana.
Unamwambia Bwana, leo nimekuja kukuabudu, leo nimekuja mfalme, nimekuja wewe uliyeniumba, wewe uliyeniokoa, nimekuja ili nikuinue, nimekuja ili nikubariki.
Pokea sifa zangu, heshima zangu. Be unto you glory and honor, glory, honor and power belongs to you, Lord.
Napenda kila moja, ninaongea kuhusu kuongea na Mungu. Kila moja ongea naye Bwana dakika mbili, mwambie umekujaje kwenye ibada hii, una matarajio ya namna gani?
I pour out my heart to you, Jesus, to see the power working, Lord. Kama si wewe kunyamisha Yesu, singelikuwa mahali hapa.
Yani mwambie Bwana, katika ibada hii unatarajia mambo gani?
Baba, katika ibada ya leo niko na matarajio kama when I go to pastor's life there, oh God, I pray that you may go before me.
Unatarajia mambo gani yakatendeke kwenye ibada hii? Usimchukue Mungu kama mgeni, usimchukue Mungu kama kitu hakieleweki.
Let me not teach them what is just for my own self, but from you, because you are my Father.
Yeye ni muumba, yeye yu hai, ana masikio, yeye yu hapa.
I have access to you. Father, what you have prepared me to share, let me share to them, even in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Hii ni nyumba yake, umekuja kwake, ongea naye, mwambie umekuja kufanya nini. Usiwe mtu ambaye hauna uhusiano na mawasiliano na Mungu wako, kwa sababu hiyo inafanya Ukristo wako ukauke sana.
To know you, Lord, and to know the truth. Bless yes, let me preach you to the whole of the nations, even in the mighty name of Jesus.
Ongea naye, ongea naye Baba leo, kwa sababu Baba ana kitu ambacho anataka kufanya maishani mwako.
I will not be silent as long as I am breathing, oh God. I will always worship you as long as I am breathing.
Mungu anataka kujibu maswali yako.
I will say that you are holy.
Bwana leo kupitia neno lake anataka akakumulikie Ni njia ipi utakaotumia ili ondoke katika hali hiyo?
You are holy, Jesus.
Lakini ili akufanyie hivyo, anataka moyo wako ufunguke, anataka uwe wazi kwake. Don't come to God in a professional manner. Come to God as a son or a daughter comes to the father. Just come to God. Your biological father does not need you to be professional to talk to him. He needs you to be honest. He needs you to be yourself and pour out your heart to him. Bwana, nataka uwazi wa aina hii. Bwana, nataka uwazi wa maombi ambapo tunafika mahali ya kuongea na Baba. Shetani ameleta uongo ya kwamba hauwezi sikika, ya kwamba wewe maombi yako hayawezi pita. Achana na uongo wa shetani. We ni mwana katika ufalme. Wewe muitie Mungu, atakuitika. Kama shetani anaenda mbele za Mungu, anaomba ruhusa, anaomba na anapewa kile anaomba. Wewe na shetani ni nani aliye muhimu mbele za Mungu? Kitabu cha Yakobo inasema hamna, munapigana, munaoneana wivu, munafanya kazi nyingi, lakini hamna matokeo kwa sababu hamuombi. Munatamani na hampati kwa sababu hamuongei na yeye aliye na yale mnaohitaji. Nikikueleza kuongea naye, hiyo inafaa kuchukua muda mrefu kwa sababu una mengi ya kuongea naye. Yeye si kama mwanadamu. Yeye ukiongea naye anakuheshimu, hakuondoi wala hakutupilii mbali eti kwa sababu una hali fulani. Anakusikiliza, maana yeye ni Baba, yeye ndiye aliyekuumba. Yeye ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu wa upendo, anakupenda jinsi ulivyo na anaheshimu matamshi ya kinywa chako, maana unaongea na baba yako wa pekee. Tunakushukuru, tumekuja kwenye ibada hii, Muumba wetu, ili tukuabudu, kwa maana wewe hupenda ibada ya kukusifu kutoka kwa watu uliookoa. Unaweza fanya mambo yote lakini huwezi kujiabudu. Ndio maana unaheshimu ibada ambao watu wako wanakuja kukuabudu, wanakuja kukusifu. Tusipokusifu, nani atakusifu Baba yetu? Uliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, kazi ambao hakuna mwanadamu wala serikali inaoweza kufanya. Sisi nasi ndio tunaojua, na ndio maana tuko hapa kukusifu, kukupa sifa zako, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Uliumba wewe, hukuumbwa. Tazama, na ukamuumba mwanadamu kwa sura yako, ambao ndio sisi. Pokea shukurani kwenye ibada hii. Nena na mioyo yetu, kwa sababu tunapokuja kwako hatuondoki bure. Kwa maana wewe uchumi wako haujafilisika, wala nguvu zako hazijapungua. Haukosi, hauna lolote ambalo linakosekana katika ufalme wako. Na huo ndio ujasiri tulionao tunapokuja mbele zako, ya kwamba tutapata rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ndio maana tunakaribia kiti chako cha enzi. Baba yetu, umetupa fursa katikati ya wanadamu wengi, umetupa fursa ya kuingia mbele zako, ya kuingia katika uwepo wako. Na kuomba kwenye ibada hii, Mfalme, jidhihirishe kupitia kwa neno lako, kwa njia ambao hatujakujua, kwa njia ambao hatujaona hapo mbeleni, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Mpe makofi Bwana. Waimbaji mnaweza keti, alafu mnaweza keti, twende tukasikize neno la Bwana.
Hallelujah.
Amen. Nawakaribisha kwenye ibada hii ya pili ili twende tukamsikilize Bwana.
Napenda unisikilize tu sana, maana leo nataka nikupe mambo ya msingi sana, mambo ya msingi sana. Nangojea wanaotembea watulie hapa kanisani ili tusikize neno. Amen. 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 Nataka tujifunze mambo ya muhimu na ya msingi katika maisha ya Ukristo. Nina ujumbe ambao nataka nishiriki nawe leo, na ujumbe wa leo una kichwa ya kwamba ni salama moyoni mwangu. Ni salama moyoni mwangu. Ninapojiandaa kuingia kwenye ujumbe huu, utakuwa ni mfupi tu. Nataka nikutayarishe kwa kukuonyesha mambo ya msingi sana. Wokovu ndio njia ya pekee ya ufalme wa Mungu. Hauwezi ukaingia katika ufalme wa Mungu pasipo wokovu. Wokovu ndio njia ya pekee ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Na wokovu ndio jambo la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu ndio unaokurejesha kwa Mungu aliyekuumba. Kwa sababu ya dhambi na uongo wa shetani, mwanadamu alidanganyika na kaondoka kwenye mipango ya muumba wake. Ni rehema na neema za Mungu alizofanya amtoe mwanae ili mwanadamu aache kukaa mtumwa wa dhambi, akarejee kwenye mpango ule wa kwanza wa Mungu. Wokovu ni wa maana kwa sababu wokovu hauwezi peanwa na dini, wokovu hauwezi peanwa na dunia. Wokovu hutoka kwa Mungu. Wokovu ndio ishara ya kwamba Mungu anakupenda na ako pamoja nawe kwa sababu ya kukuokoa. Jambo ambalo unastahili kuliheshimu katika maisha yako mno ni wokovu, kuwa umeokoka. Hayo mengine yote yanafuata hilo. Na katika wokovu tuna fursa kadha wa kadha ambazo Bwana ametupatia, ambazo nitashiriki nawe leo, ambazo zinaleta faida na zinafanya wokovu uwe na raha zake. Wokovu si kujifinyilia, na wokovu sio kitu ambacho ni cha kufikiria. Salvation is real. Ni kitu ambacho ni halisi, kipo. Si mawazo, si mafikira. It's not an imagination. It's a real thing. Wokovu si kitu ambacho kiliundwa na dini fulani na inapeanwa na dini fulani. Hapana. Wokovu unatokana na Mungu. Wokovu ni wa Mungu na unatokana na Mungu, hautokani na mwanadamu. Na mtu aliyeokoka ni mtu aliyekubali upendo wa Mungu hata wokovu ukaingia ndani ya moyo wake. Ukiwa umeokoka, wewe ni wa dhamana machoni pa Mungu. Mungu akikuona hakuoni kama mwanadamu wa kawaida, anaona chombo kinachobeba udhamana wake, the value, divine value. Wewe kwa sababu ya wokovu umeinuliwa kutoka kiwango cha mwanadamu wa kawaida. Wewe ni mwanadamu aliye na uungu ndani yake, maana umebeba wokovu wa dhamana. Hiyo damu inaokoa ya Yesu inaongeza value katika maisha ya mwanadamu. Kule kuoshwa na damu kumefanya udhamana wako upande juu mara kadhaa. You are so valuable because of the mark of the blood of Jesus Christ. Hallelujah. I say hallelujah. Kuna uongo ambaye unakuonyesha wewe ni bure, ya kwamba wewe hakuna mahali unaenda, hauna chochote. Ukipimwa kwa kipimo cha mambo ya kawaida, unaweza patikana unapungukiwa sehemu hii ama ile ingine. Lakini nataka leo nije kwako nikwambie ya kwamba ikiwa umeokoka na damu ya Yesu imefanya kazi maishani mwako, wewe hautapimwa value yako kwa kile ulichonacho hapa duniani, lakini value yako inatokana na uwezo ulionao wa kupata vitu vyote. Amen. Inawezekana usiwe nayo leo, lakini wokovu ndani yako ni uwezo wa kukupatia hicho ambacho huna. Glory to God. That's the difference. Kwa hivyo leo nataka niingie kwa mambo mawili matatu nikuonyeshe value na faida za wokovu na kwa nini ni salama moyoni mwako wewe uliokoka. Nataka tuingie katika neno la Bwana ili tukasome mambo mawili matatu, na ninapenda tuanze mahali fulani. Tuanze mahali fulani, yaani kuna neno fulani nataka tuanze nalo, neno nzuri, neno la baraka kweli. Hallelujah. Praise God. I said praise God. Glory to God. Kuna mtu anasema amen. Mbona sisikie amen hapa ndani ya kanisa? Mbona amen ziko kwa mtandao hazipo kanisani? Oh, sasa nimeisikia. Haya, tunaenda kwenye kitabu cha Ezekieli. Ezekieli ni agano la kale, Old Testament, the book of Ezekiel. And maybe we can look at chapter number 37. Yeah, 37 will be okay. Ezekiel chapter 37. Hallelujah. Yes, we can read verse number 1, verse number 2, and then we'll jump to a certain verse. Verse number 12. Verse number 1, it says in English, "The hand of the Lord was upon me, and he brought me out in the spirit of the Lord and set me down in the middle of the valley. It was full of bones, and he led me around among them. And behold, there were very many on the surface of the valley, and behold, they were very dry. And he said to me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord, you know. Then he said to me, Prophesy over these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord.
Thus says the Lord God to these bones, behold, I will cause breath to enter you, and you shall live. And I will lay sinews upon you, and will cause flesh to come upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and you shall live. And you shall know that I am the Lord. So I prophesied as I was commanded. And as I prophesied, there was a sound, and behold, a rattling. And the bones came together, bone to its bone. And I looked, and behold, there was sinews on them, and the flesh had come upon them, and the skin had covered them. But there was no breath in them. Then he said to me, prophesy to the breath. Prophesy, son of man, and say to the breath, thus says the Lord God, come from the four winds of O breath, and breathe on this slain, that they may live. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived and stood on their feet, an exceedingly great army. Verse number 11. Then he said to me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. That is amazing. Behold, they say, our bones are dried up, and our hope is lost. We are indeed cut off or finished. Therefore prophesy and say to them, thus says the Lord God, behold, I will open your graves and raise you from your graves, O my people, and I will bring you into the land of Israel. Hallelujah. And you shall know that I am the Lord when I open your graves and raise you from your graves, O my people. And I will put my spirit within you, and you shall live, and I will place you in your own land. Then you shall know that I am the Lord. I have spoken, I will do it, declares the Lord. Amen. Ujumbe wa mistari tuliyosoma unajulikana mno kama ujumbe wa bonde la mifupa iliyokauka. Ila siku ya leo natoa ujumbe hapa unaoitwa ni salama moyoni mwangu. Bonde la mifupa iliyokauka ina sifa zake, kwa sababu mifupa ilikuwa ni mingi kweli. Hata akasema Ezekieli haihesabiki, ile mifupa ni mingi sana. Na alipopelekwa pale na Mungu na akaulizwa swali, maana alikuwa haelewi mifupa hii ni kina nani ama ni mifupa ya nani. Akaulizwa na Mungu, Ezekieli mwana wa Adamu, mifupa hii inaweza ishi? Ezekieli mwanadamu hangeweza kufikiria namna mifupa iliyokauka haina nyama, imebaki mifupa peke yake, inavyoweza kuishi. Alikuwa hajaona hapo mbeleni, hajasikia. Na kwa hiyo unaweza elewa kwa nini Ezekieli hangekuwa na jibu, ila akamwambia Bwana, wewe Mungu, wewe wajua, wewe ndio unajua, mimi sijui. Bwana akamwambia yatafsirie, yamini, yatabirie, yanenee neno langu. Bwana ameanza kumjibu swali ambalo Bwana mwenyewe ndiye ameuliza, kama mifupa hii inaweza kuishi tena, inaweza kurudi kuwa wanadamu. Bwana akaanza kujibu akamwambia, Nataka uyatabirie kama nitakavyokuamuru, maana si kukuuliza na kuuliza, ni kukuamuru. Wewe kazi yako ni ufanye ninaokuamuru. Na kuamuru sasa uyatabirie, uyaambie mifupa muwe hai. Na mifupa ile ikaanza, baada ya kutabiriwa, ikaanza kujikusanya. Mifupa ikaanza kutingizika na kutafutana, maana ilikuwa imetawanyika mifupa kila mahali. Mifupa ikaanza kukusanyana na kutengeneza mwili kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Ikawa mifupa imesimama kama skeleton. Mambo yakaendelea kufanyika. Mungu akamwambia, tabiria skeleton hiyo ili kapate kuwa na mishipa na nyama zikaweze kuja. Akatabiri, ikafanyika vivyo hivyo, na ikawa ni sura ya mwanadamu. Wengi walikuwa ni wengi, maana mifupa ilikuwa mingi, ni ya jeshi kubwa. Alafu akasema kile tu hakuna mili imesimama, lakini hakuna pumzi, hakuna uhai. Bwana akamwambia, sijamaliza kukuamuru na kuamuru, tabiria pande zote nne zinatoka upepo, ziambie zilete pumzi ndani ya mifupa hii. Pumzi ikaja kutoka pande zote za upepo, ikajaa kwenye miili hii, na miili ikaanza kuwa hai. Biblia inasema ikafanyika jeshi kubwa la Bwana. Sasa lile la kushangaza ni mstari wa 11. Bwana akamwambia Ezekieli, sikia sasa, hii mifupa ambaye nimekuamuru ukafanyia kazi hiyo yote, na sasa iko hai, hawa ni watu wangu wote. Alisema ni nyumba yote. Mstari wa 11, ni nyumba yote ya Israeli, hakuna Myahudi ameachwa nje, awe ni nabii, awe ni mfalme, awe ni nani, as long as ni Myahudi, ndiye huyu ambaye amekauka, ako kwenye bonde ambalo halina uhai. Bwana akasema, hiyo mifupa umeona na kazi hiyo nimefanya, ni watu wangu wote, ni nyumba yote ya Israeli, kila moja, wakubwa kwa wadogo, wote ndio hao wanakaa namna hiyo, wanakaa hivyo. Hawa si wachawi, hawa si waabuduo sanamu, hawa si wenye dhambi. Hili ni taifa teule, hili ni taifa linaloitanishwa na Mungu, Mungu wa Israeli. Ni Israeli ya Mungu iko kwenye kiwango hiki. Hawa si watu wasiojuana na Mungu. Hawa ni wale ambao wameitanishwa na Jehova, ndio wamekauka, ndio ambao wako kwenye bonde, hawana uhai, hawana maendeleo, hawana chochote kinachoweza fanya Mungu aonekane ndani yao. Wako kwenye bonde la failure, wako kwenye bonde la mauti, wako kwenye bonde ambalo haiwezi onekana Mungu ama matendo ya Mungu ndani yao, lakini wameko pale kwa sababu ya jambo moja. Wanasema matumaini yao yamefika mwisho, hawana tumaini limebaki. Wanasema mifupa na nguvu zao za kuishi zimeisha, wamefika mwisho, hawana tumaini la kesho. Wamesukumwa, wameonewa, Wamekubana na mambo mazito ya kwamba hakuna tumaini lililobaki. Hawa ndio watu wangu. Wanasema mifupa yao imekauka, wanasema ya kwamba hawana lolote lililobaki, tumaini limeisha. Wakasema kwa hakika tumeisha, we are indeed cut off. Bwana akasbia Ezekieli. Ezekieli ni mmoja wao, lakini ni nabii. Akamwambia, wewe na kuamuru ufanye kile na kuamuru kufanya kwa ajili yako na watu wa Israeli wote. Akamwambia, hawa ndio watu wangu, nao napenda unisikilize. Ni nani angefikiria mifupa iliyokauka inaweza kuwa ni wale watu wanaitanishwa na Mungu wa mbinguni? Kwa kweli, ni nani angefikiria watu hawa wameisha, wamepotelea mbali, wanaweza kuwa ni wale watu wameitanishwa na Mungu mkuu? Hakuna mtu angeamini hiyo inaweza fanyika. Lakini tazama, hivyo ndivyo inavyofanyika. Watu hawa wameamini ya kwamba mifupa yao imekauka. That means hawana tumaini la kuishi. Wamefika jangwa mwisho mpaka wameamini wamekwisha. Wamekwisha. Na wamefika mahali tumaini lao likaisha. And you know, ukifika mahali ambapo tumaini limekwisha, basi unaanza safari ya kuisha. Because it is hope that keeps you alive. Mahali you are hopeless, hauna tumaini, hauna matarajio, hauna matumaini, ndũrĩ kĩndũ wĩrĩgagĩrĩra, hapo umeanza kifo. Wakawa wamefika mahali ambapo matumaini yao yamefika mwisho, na wao wenyewe wakatangaza kwa vinywa vyao, sisi tumekwisha. Na katika imani ya aina hiyo, Jehova akaja, si kwamba walimuomba, maana watu waliokuwa na imani ya aina hiyo maombi ilikuwa hakuna. Hawa ni watu ambao hawakuwa na dakika ya maombi, wameamini wameisha, we are finished, we are indeed cut off. Kwa hivyo haugetarajia kuwe na maombi ambao watu hawa wanaomba. Na katika hali hiyo hawaombi, hawamhusishi Mungu. Mungu anakuja, anakuja na anatokea Ezekieli na wale watu ambao wameisha matumaini, wamekwisha kabisa. Mungu anakuja na ajenda yao. Wale watu ambao hawatarajii kuona mkono wa Mungu, Mungu anakuja kwao. Wale watu ambao wameamua ni kifo na mazishi na kufunga kila kitu kwa sababu mambo yameharibika, saa ile wanajitayarisha kuhama, Mungu anaingia. Wale watu ambao wenyewe wamejihisi kwamba wamekufa, lakini kabla ya kuzikwa Mungu anatokelezea. Si kwa maombi yao wala si kwa imani yao, walikuwa hawana tumaini. Lakini kuna jambo moja peke yake ambao ilisababisha Mungu afanye kitendo cha kipekee kwa taifa la Israeli. Kitu kimoja peke yake ambacho nitakuenenea leo, maana hicho kitu kinatendeka kwako na kiko kwako katikati yako na Mungu. Kile kilichosababisha Mungu aje na kukomboa watu wake waliokata tamaa, waliomaliza matumaini, ilikuwa ni hiki kimoja, inaitwa relationship, uhusiano. Uhusiano wa Israeli na Mungu ulifanya Mungu aingilie kati ili hatari ya Israeli ikaondolewe.
Aibu za Israeli zikaondolewe. It is relationship. It was not prayer. It was not faith. It was not their righteousness. Haikuwa namna walivyosimama vizuri, maana walivunjika moyo na wakakata tamaa, lakini uhusiano wao na Mungu, uhusiano wao na Mungu ulileta Mungu wakati wao hawakutarajia. Nilianza kwa kusema hivi, wokovu ndio kitu kile cha maana sana ambacho mwanadamu anaweza pata hapa duniani, kwa sababu wokovu unakupatanisha na muumba wako, kwa sababu wokovu unakupea uhusiano na Mungu wa mbinguni, kwa sababu wokovu unakupea kitambulisho cha ufalme wa mbinguni, kwa sababu wokovu unakufanya mwana wa Mungu, kwa sababu wokovu unakufanya sehemu ya mwili wa Kristo, kwa sababu wokovu unakufanya mteule. Kuna faida katika maisha haya ya kwamba hata kama umenyauka, mtu yeyote asijaribu kukukata, kwa maana uhusiano wako na Mungu hautaruhusu uoze ndani ya maisha haya. Somebody say amen. I say somebody say amen. Naja kwa ujumbe hapa ya kwamba licha ya yale unayoyapitia saa hii ninapohubiri injili hii, licha ya hali yako, licha ya mambo yaliyokuzunguka, nimenenewa na Jehova nije nikwambie ana uwezo wa kuamuru upepo pande zote nne ili wewe usimame, ili wewe unawiri, ili wewe urejee, ili wewe uliowekwa kwenye bonde la aibu uinuliwe kwenye mlima wa sifa. Somebody say I believe it. Sema I believe it. Sema tena I believe it. Leo sikuulizi imani yako. Imani ni nzuri na inapendeza Mungu, lakini ninaongea juu ya kitu kingine ambacho ndio kinaleta imani, inaitwa uhusiano na Mungu. Your relationship with God. Your relationship with God. Maana Mungu si kama mwanadamu. Mungu anadhamini uhusiano. Mungu anadhamini uhusiano. Ninafurahia sana namna wanadamu wanadhamini uhusiano, ya kwamba mtu wa ukoo wao akipata shida alazwe hospitali, unakuta ukoo huo wote, that clan, wanapigiana simu na wanakusanyika kwa huyo mwenzao ambaye ameumia. Lakini hupati wengine isipokuwa labda marafiki wachache, lakini watu wa nyumbani, watu waliozaliwa na damu moja, hata kama mlikuwa hampendani kikawaida, lakini ukipata shida wanasahau na uadui wenu, watakusanyika kwa mtu wa damu yao. Wanadhamini relationship. Relationship. Naongea kuhusu relationship, uhusiano. Kama mwanadamu anaheshimu uhusiano kiasi hicho, unafikiri Mungu anaheshimu uhusiano kiasi gani? Wale ambao ni wa damu yake, wa damu yake. Naona kwa sababu ya uhusiano, mmoja akikufa katika clan, unasikia mazishi inaahirishwa kwa sababu kuna mtu mmoja wa jamii ako ng'ambo, kuna mtu mmoja wa jamii ako safarini, na mazishi ya mtu mmoja wao lazima watu wote wahusike. Na unakuta hata kama hawatakuja, wako ng'ambo, labda kumezuiliwa, ndege hazisafiri, unakuta siku ya mazishi wako kwa mtandao wanafuata live.
Na wanatuma rabirabi zao, wanaongea na kuomboleza mwenzao. Na kuna watu wengi na kilomita nyingi, maelfu, na hawahusiki, ila hawa wana uhusiano. Ninakuja leo nikwambie, huo wokovu ambao uliokolewa nao, hata kama huoni kama kuna faida, aliyekuokoa anadhamini huo wokovu. Nasema anaudhamini. Narudia, anaudhamini. Mara nyingi haujui watu wa familia wakati kuna sherehe, wakati hakuna vituko. Lakini ngoja kutokee jambo kwa familia, mmoja akufe, hapo ndio utajua mtu huyo anakuwaga na watu wao. Tunaweza kuwa hapa hatujui watu wenu, manake haukuwagi na shida. Wacha kutokee shida, shetani ashambulie, ndio tutajua mpaka nyanyako, mpaka wanaishi wapi. Naye nakwambia leo, wacha urushwe kwenye bonde ya mifupa iliyokauka. Atakayefika sio shetani, ila Mungu ataingia kwenye lile bonde. Anasema hapa kuna mifupa nina uhusiano nayo. Pale kwenye bonde hawakupatikana mapepo, lakini alipatikana Mungu na Ezekieli. Natangaza leo kwa jina la Yesu, 2022 tarajia Mungu kuingilia kati hali ya maisha yako, hali ya maisha yako. Yeye na nabii watashirikiana namna utatoka kwenye shida hiyo, maana Mungu anatumia nabii wake. Somebody say amen. Geukia mtu mwambie don't give up. Mwambie usikate tamaa. Hata kama mifupa imekauka, hata kama tumaini limefika mwisho, umesukumwa mpaka mwisho. Niamini siku hii ya leo, usikate tamaa wala usijitoe uhai. Dakika hii ninaongea na wewe, ujumbe wa msaada wako umekufikia. Yeye Mungu ako njiani anakuja. Hautaaibika, kwa maana ukiaibika, damu iliyokuokoa itaaibika. Glory to God. Muko sawa? Hapo tuko sawa? Nataka nikupe sababu 12 kwa nini ni salama moyoni mwako. 12 reasons why you are secure. Hata kama uko kwenye bonde la kukauka, hata kama saa hii ulikuwa umepigiwa ripoti unafukuzwa usirudi kwa hiyo nyumba, nakupa sababu 12 kwa nini hayo matisho hayatafanya kazi. 12 reasons. Sema amen. Haya, reason number 1. Ni nani niko naye hapa sasa? Tuko kwenye reason number 1. Amen. Soma Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sitasoma maandiko yote kwa sababu ya muda, maana na dakika 10 za kukumalizia ujumbe huu, na nataka kuwa na makini sana kwenye masaa, nisije nikakuweka mno, maana nataka usikize neno kwa sababu Bwana amelitia moyoni mwangu, na neno hili kuna mtu fulani ambaye Bwana anataka kushughulikia hapa, na wale wanaotutazama kuna watu Bwana anataka kuwashughulikia kwa sababu mmedanganyika sana. Shetani amewauzia uongo wa vile hamwezi mkafaulu. Lakini sikiza sababu hii ya kwanza, kwa nini hautaagamia? Kwa nini hautaumia? Kwa nini hautaisha? Kwa nini hautakaa kwenye bonde la mifupa iliyokauka? Kwa nini utatolewa katika aibu ulizo nazo? Number 1 ni kwa sababu umewekwa huru kutokana na lawama zote, lawama zote. Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. No, nataka Warumi. Warumi 8, sorry. It is not Corinthians but Romans.
Kusomea kwa Kiswahili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Hakuna, hakuna, na ninarudia, hakuna tena adhabu ama hukumu ya adhabu, inaitwa condemnation. Hautahukumiwa kufirisika. Hautahukumiwa kugojeka na kufa. Hautahukumiwa kufutwa kazi na kukatwa matumaini yako. Nasema hautahukumiwa hukumu ya ghadhabu. Nasema hautahukumiwa hukumu ya ghadhabu. Kwa nini? Una uhusiano uko ndani ya Kristo. Geukia mwenzako mwambie hautahesabiwa pamoja na wa kuaibika. Mwaka huu, mwaka huu, I say hallelujah, I say hallelujah. Ninajua kazi ya shetani ni kuinua lawama ili hata wewe mwenyewe usiamini Mungu anaweza kukusaidia. Ni shetani kukuonyesha lawama nyingi za maisha yako. Ni shetani kukuonyesha sababu kwa nini Mungu hawezi akakutumia. Nimetumwa leo nikuambie, kwa sababu ya uhusiano wa damu ya mwanakondoo, kwa sababu ya uhusiano wa wokovu, hakuna hukumu ya ghadhabu itawekwa juu yako. I say umewekwa huru. Roho wa uzima amekuweka huru. Reason number one, kwa nini ni salama moyoni mwako? Ni kwa sababu umewekwa huru kutokana na hukumu za adhabu. Amen. No condemnation. Amen. Geukia mwenzako muulize, uko ndani ya Kristo? Muulize, uko ndani ya Kristo? Muulize tena, uko ndani ya Kristo? Muulize, uko ndani ya Kristo? Mwambie basi nisikie. Mimi ndio nabii wako hapa leo. Mwambie nisikie. Nimeamrishwa niamuru hali hiyo inayokuonea, kwa sababu wewe una uhusiano na Mungu. Mwambie kuanzia leo, be delivered, be delivered. Hallelujah. Kwa nini unakaa kama mtu ambaye maisha yamefika mwisho? Ni kwa sababu shetani anafanya shughuli za kukuonyesha haufai na hautafaulu. Nami leo nimetumwa niwaambie, huyo shetani akikunogonezea, nawe mujibu kwa kumwambia imeandikwa. Mwambie shetani, imeandikwa ya kwamba mimi sitakuwa na hukumu ya ghadhabu, kwa maana Roho wa uzima unaotokana na wokovu umeniweka huru. Somebody shout yeah. Reason number two. Reason number two. Romans 8:31. Nataka nikupe sababu za maandiko, sio porojo, za Bible, za kumjibu shetani na kumhubiria wiki hii yote. Unamwambia pepo, sikia, imeandikwa, sio mimi, tafuta mwingine. Haleluya. Ni wangapi wako tayari kupata ushindi wiki hii? Na mwezi wa tatu uwe mwezi wa kuvuna. Wangapi wako tayari mwaka huu utaandikisha rekodi kwenye magazeti? Utasomwa wakisomwa waheshimiwa. Aise, mko tayari mwaka huu? Lazima tutamhubiria shetani. Yesu alimhubiria shetani akamwambia imeandikwa, imeandikwa. Alipomsomea andiko la tatu, shetani aka give up. Mimi nakupa maandiko 12 ili hata aki give up, fuata yeye.
Endelea kufukuza ukiongezea neno. Mpelekee neno mpaka akosekane. Andiko la pili ni Romans 8:31. Nayo hii inatafsiriwaje? Inatafsiriwa hivi that nimehakikishiwa ya kwamba mambo yote yatakaonipata yatafanya kazi ya kuniletea faida. Glory to God. Maana tunajua ya kwamba mambo yote yanafanya kazi kwa wema, kwa faida ya wale wampendao Mungu. Sasa hiyo mimi nakutafsiria kwa mstari mmoja ya kwamba kwa nini ni salama moyoni mwako. Sababu ya pili ni kwamba umehakikishiwa na Mungu mambo yote utakaokutana nayo, mazuri ama mabaya ama ya katikati, yote yakija kwako yatakuletea faida. Iwe ni magonjwa, iwe ni chuki, iwe ni hasara, yote yakija kwako yatabadilishwa na neno ili yakupe faida. So number 2, unaambia shetani imeandikwa Romans 8:31, lolote litakuja kwako, hata hiyo mpango shetani unao juu ya maisha yangu, imeandikwa, badala ya kuniaibisha itaniletea faida. Somebody say hallelujah. I say somebody say hallelujah. Na kwa mamlaka ya neno hilo natangaza hali yoyote unaoipitia leo, kama ilikuwa imekusudiwa ikuaibishe, kwa mamlaka ya neno hili ninaibadilisha, nasema ikuletee faida, ikulete karibu na Mungu, iinue imani yako, ikuonyeshe mkono wa Mungu, ikuletee faida. Glory to God. Reason number 3, why ni salama moyoni mwako. Reason number 3 ni kwa sababu hakuna chochote kinachoweza kukutenganisha na upendo wa Mungu. That is the reason number what? Number? Tuko number 3. Tuko bali eh? Kwa hivyo twende haraka, twende haraka. Simebaki 9. Tumebakisha maandiko 9. Mumechoka, tuachane nayo. Tukiachana nayo utakabiliana shetani na nini? Na shetani hakabilianwi na mushene. Ati shetani, nilisikia ulikuwa unasema ati mimi ni bure, mimi nitafukuzwa kwa doa. Shetani ukimpa mushene amekumaliza. Shetani anamalizagwa na Bible. Lazima umwambie it is written. Ukianza kumwambia shetani it is written, anatetemeka na anaweza kwenda choo hapo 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 akisikia imeandikwa. Namba, hakuna lolote liwezalo kukutenganisha na upendo wa Mungu. That means ni salama moyoni mwako, kwa maana popote unapopitia uko ndani ya pendo la Mungu. Hakuna shida wala vita wala njaa wala mamlaka yanayoweza kukutenganisha na upendo wa Mungu. That is Romans chapter 8 verse 35. Reason number 5. 2 Corinthians chapter 1 verse 21. Haya yote nataka uyaweke na uyaweke vizuri, kwa sababu nakupa kitu ambacho hali zote unapitia utakabiliana nazo na utaona matokeo ya miujiza hata ukiwa peke yake, popote pahali utakuwa ukiwa peke yako. 2 Corinthians 1:21. Hii inasema ya kwamba you have been established, anointed and sealed by God. You have been established, anointed and sealed by God. Umepakwa wewe, umethibitishwa. Anayekusimamisha usianguke ni Mungu. Aliyekupaka ili uendelee ni Mungu, na aliyetia muhuri kama seal Ya kwamba wewe ni wa ushindi ni Jehova. First, 2 Corinthians chapter 1 verse 21. Let's go to number 6. Reason number 6. Why ni salama moyoni mwako? Why haufai kubabaika? Why hauwezi kukata tamaa? Hauwezi sema tumaini limeisha kama Israeli? Ni kwa sababu hii. Wakolosai 3 mstari wa 3. Kwa nini uko salama? Kwa nini hautakuwa mwadhiriwa? Kwa nini hauwezi malizwa na majaribu na dunia hii? It is reason number what? Number 5, number 6, sorry. Because I am hidden with Christ in God. Colossians 3 verse 3. That is reason number 6. Number 5. Haya. Let me give you number 6. Romans 8:31. Ile ya kwanza ya mambo yote yanafanya kazi ni 8:28. 8:21. I am free from any condemning charges against me. Yani nimewekwa huru, nimeachiliwa kwa mashtaka yote ya kunihukumia ghadhabu. Yani yale yote niliyowekewa yaliyokuwa ni kisingizio nisiweze kufaulu yalikuwa cancelled. That is Romans 8:31. That is the sixth one. Let's go to number 7. Number 7 now. Philippians 1 verse 6. Hey. Kwa nini siungani na wale wanaoomboleza juu ya maisha yao? Kwa nini mimi si mmoja wa wale wanaojishika ni kama wamefiwa, wako karibu kufa? Ni kwa sababu ya kile ninajua katika maandiko. Kwa nini sitababaika? Kwa nini nitasimama imara? Ni kwa sababu ya Biblia ninayoijua mimi. Maana hili neno linanifanya mtu tofauti. Na ninakutangazia wewe unayenisikiliza, by the word that I'm preaching to you, your case is different. I'm saying your case is different. Philippians 1 verse 6 inasema, I am confident that the good work that God has begun in me will be perfected. Hapa unahakikishiwa, maana hii ni ushawishi ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi nzuri ndani yako ataiboresha, ataifanya kamilifu, ataikamilisha. Nasema leo, kile ambacho ni Mungu alianzisha, shetani hatamaliza. Kazi ambayo Mungu ameanzisha haitamalizwa na shetani. Nasema maono ambaye ni Mungu ameanzisha hayatamalizwa na shetani. Huu ndio ujasiri nilionao ambao unanionyesha sitaisha katika bonde la mifupa iliyokauka. Ni kwamba aliyeanzisha kazi njema ndani yangu, kazi hiyo si ya kukatika wala kuharibika, ni kazi ya kuimarishwa. Natangaza leo kwa jina la Yesu, anayechezea kazi nzuri ambaye Mungu alianza ndani yako akaaibike. Nasema akaaibike, maana mahali Mungu ndiye Alfa, yeye ndiye atakayekuwa Omega. Hakuna pepo itaingilia safari ambao ilianzishwa na Yesu. Maisha yako ya wokovu yalianzishwa na Yesu. Aibu sio sehemu ya wokovu, na kuweka huru kutokana na aibu zote, maana yeye alianzisha kazi njema ndani yako. Alianzisha iwe ya kuboreshwa wala si ya kuaibishwa. Sema amina. Geukia mwenzako kama unaweza mfikia, mguse bega, mwambie mpendwa, hauwezi malizika. Mwambie, tingiza yeye, Mwambie hiyo matisho ya kukumaliza ni mawingu isiyo na mvua. Wewe si wa kumalizika, maana hiyo kazi nzuri iliyoanzishwa ndani yako ni ya kuboreshwa, si ya kuharibiwa, ni ya kukutoa utukufu moja hadi utukufu mwingine, ila si kutoka utukufu moja hadi kwenye mavumbi. Geukia mwenzako mwambie, mwaka huu ukiisha ni kuone ukiwa tofauti na vile uko sahihi. Mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie uwe tofauti jamaa, uwe tofauti. I say uwe tofauti. Haijalishi kama kuna corona, kama uchumi unaharibika, kazi nzuri iliyoanzishwa ndani yetu haitegemei uchumi, haitegemei COVID ama without COVID. It is only for perfection. Natangaza ukamilifu kwenye maisha yenu. Nasema ukamilifu, ukamilifu kwenye ndoa zenu, ukamilifu kwenye kazi za mikono yenu, ukamilifu kwenye afya ya miili yenu, ukamilifu katika maisha ya rohoni. Somebody say, I receive it. Glory to God. Geukia mwenzako mwambie uko mahali ambapo watu hawaibiki. Mwambie you are in a no embarrassment zone. Hapa hakuna kuaibishwa. Hapa ni perfection, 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 perfection. For I am persuaded, I'm persuaded that he who began the good work in me will take it, will protect it until the day of the Lord. Natangazia kila shetani aliyekupea miezi na masiku na miaka, alafu uwe umesahaulika, namtangazia leo, aliyeanzisha kazi njema ndani yako atailinda hadi siku ya mwisho. Sio contract tuliingia na Mungu, ni uhusiano. Hallelujah. I say hallelujah. Hiyo ni point ya ngapi? Ya ngapi? We, tumefika 8. Yaani hatujafika 8. Haya, point number 8 quickly. Philippians 3 verse 20. Nakwambia leo nakupa maandiko 12 ya kumbwaga shetani aache kukuuzia uoga. Mshinde katika maeneo yako. Those who are sick, these scriptures I'm giving you will give you healing in Jesus' name. Kazi yako ni kuamini. Philippians 3 verse 20 inasema kuhusu uraia wetu. Jameni, ni wa wapi? Ni wa wapi? Uraia wetu ni wa wapi? Ni mbinguni. Na si kila serikali ndio iko na wajibu wa kulinda raia. Security yako ni nani anagharimia? Si ni serikali? Si askari wanakulinda usiku na mchana? Barabarani si kuna amani? Kanisani si kuna ulinzi? Hiyo ni kazi ya nani? Serikali ambao wewe ni raia. Maana wajibu wa ulinzi ni wa serikali. Amen. Ni wa serikali. Hiyo ndio kazi yake ya kunilinda, kwa sababu mimi ni raia katika taifa hilo. Na serikali ina wanajeshi, ina jeshi la polisi, ina jeshi la kila aina kwa ajili ya ulinzi wa nani? Wa raia. Nimekuja leo nikuambie uraia wako ulio muhimu sana ni wa uhusiano na mbingu. Wewe, maandiko inasema wewe ni raia wa mbinguni. Malaika Gabrieli na Mikaeli hawalali wakiangalia usalama wako. Kwa nini hautaaibika? Kwa nini hautamalizwa? Ni kwa sababu jeshi la mbinguni linakuwekea darubini, ni nani anakukaribia. Nimeona vita vimeanza kule Ukraine Yaani Russia ameanza kushambulia mataifa yote, nao wameanza kelele, hii ni baya, hii ni nini, tuazimie hii, tuwakatishie hii. Yaani wanaanza kufanyiwa tumambo ili mataifa walinde Ukraine dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Sasa hii nataka uone ya kwamba licha ya kuwa Ukraine ka nchi kadogo, lakini ulimwengu mzima wanaungana kwa maana ni familia moja kulinda mwenzao. Hao ni wanadamu na wanaweza chelewa kuleta msaada, maana saa hii makobola inaendelea, watu wanakufa na mataifa wanasema tunasimama na Ukraine na bado wanachapwa. Mimi naja nikueleze, Mikaeli na malaika Gabrieli hawataangalia makobora yaje kwako, wanatangaza kutoka mbinguni, hakuna kobora litakaolengwa kwa mwenye haki ambalo litafanikiwa, kwa maana jeshi la mbinguni litameza makobora hayo. There shall be no casualties in the kingdom of God. Amen. Hiyo ndio sababu ni salama moyoni mwako. Glory to God. Geukia mwenzako muulize, mpaka hapo hujaamini ni salama moyoni mwako? Yaani mpaka hapo bado unaona wasiwasi fulani. Haya, tuko andiko la ngapi? Tumalize. La? Number 9. Hey, ilikuwa mingi eh? I wish nilikuwa nimewapa 7. Si ningejifariji niseme 7 ndio namba ya perfection. But nataka niwape 12, hiyo ndio ya Bible. Kama huna maandiko 12 huwezi shida shetani. Lazima uwe na maandiko ngapi? 10 na ndio upate ushindi wa kitaifa. Maana Israeli ilikuwa na mataifa na makabila ngapi? Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 10 na? Very good. Hii tuongee tupate ufunuo wa namba 12. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Kwa nini ni salama moyoni mwako? Ni kwa sababu you have not been given a spirit of fear, but a spirit of power and a spirit of love and a spirit of sound mind. Kwa nini ni salama moyoni mwako? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu uliyepewa si roho wa uoga, si roho wa kubabaika, si roho wa kutoroka, si roho wa kukimbishwa mbio, bali ni roho wa nguvu, roho wa upendo na roho wa akili nzuri. Akili nzuri. Naomba roho wa nguvu akawe juu yako. Roho wa uoga akaondoke katika jina la Yesu. Roho wa uoga akatoweke katika jina la Yesu. Roho wa kuogopa akaondoke ndani yako katika jina la Yesu. Pokea roho wa nguvu, pokea roho wa upendo, pokea roho wa akili nzuri. Usifanye mambo kama mwenda wazimu. Pata roho wa akili nzuri, akili za kusimama wakati adui anasema hautasimama. Roho Mtakatifu. That's why ni salama moyoni. Hebrews chapter 4 verse 16. Hiyo ni reason number 10. Haya. Hebrews 4:16. Hebrews 4:16. Hii ndio tulianza ibada nayo asubuhi. Inasema unaweza pata neema na rehema za kukusaidia wakati wa mahitaji. Kwa nini ni salama moyoni mwako? Kwa maana wakati wa mahitaji yako unaweza pata neema na rehema kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu ili kakusaidie wakati wa mahitaji. Ni makosa sana kuwa hauna uhusiano mzuri na Mungu, maana dunia hii ina mafuriko, ina majaribu, ina milima na mabonde. Itakuwa ni vibaya sana ndugu yangu na dada yangu, matukio ya maisha yako yakiaibisha Mungu wako.
Na hapa maandiko yanasema unaweza pata neema na rehema za kukusaidia wakati wa mahitaji yako. Number 11, 1 John 5:18. 1 John 5:18. 12 reasons why you are secure. Ni salama moyoni mwako. 1 John 5:18. Maana yake ni kwamba nimezaliwa na Mungu na yule mwovu hawezi akaniguza. Kwa nini ni salama moyoni mwako? Ni kwa sababu umezaliwa na Mungu, na aliyezaliwa na Mungu yule mwovu hawezi kumguza, kwa sababu umezungukwa na moto wa Roho. Damu ya Yesu ni tishio kwa yule mwovu. That's why ni salama moyoni mwako. Number 12. Number 12. John 15 verse 1 and verse 5. John 15 verse 1 and verse 5. Alafu tunamalizia hapo. Jambo lingine, kwa nini ni salama moyoni mwako? Ni kwa sababu wewe ni tawi la mzabibu wa kweli. Wewe ndio channel ya uzima wa Mungu. You are a channel of his life, being a branch of the true vine. Wewe kuwa tawi la mzabibu wa kweli, ambaye Yesu ndiye mzabibu. Wewe tawi ndio unabeba uhai wa mzabibu, na kwa sababu unabeba uzima wa Mungu, shetani hawezi akazika uzima wa Mungu. That's why ni salama moyoni mwako. Nyosha mkono wako wa kulia mbele za Bwana, sema ni salama moyoni mwangu. Sema tena, ni salama moyoni mwangu. Sema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, kwa maana ni salama moyoni mwangu. Sema ninapojipata kwenye mambo magumu, mambo ya kutisha, sitaogopa, kwa maana nina sababu 12 kwa nini ni salama moyoni mwangu. Ni salama moyoni mwangu. Ukiwa umeketi hapo, naomba ukafungue kinywa chako, zungumza na Mungu. Yaani zungumza, sikuulizi umuulize akusaidie, na kuuliza uongee na yeye. Ameongea na wewe kupitia neno lake. Wengine wenu Mungu amewajibu maswali mliokuwa nayo. Wengine wenu majibu ya maombi yenu yamepatikana katika neno hili. Naomba wewe leo nawe kasungumze naye, mwambie Mungu, umenishangaza leo. Yaliyonisumbua wiki hii yote nilikuwa sijui nitageukia wapi, sikujua niende wapi tena, lakini tazama namna umenena nami, tazama namna neno lako limekuja kama suluhisho. Yaani ongea na Mungu, nakwambia muongee, jifunze kuongea na Mungu. Jifunze mpendwa, hii ndio njia pekee ya kukomaa kiroho. Maombi na neno. Maombi, kuna maneno ya kuzungumza, kuna maombi ya kuzungumza, kuna maombi ya kuweka mahitaji yako, kuna maombi ya kuombea mahitaji ya watu wengine, kuna maombi ya kupigana vita, kuna maombi ya dhabihu, kuna maombi ya kuabudu. Lakini leo nakuuliza, fanya maombi ya kuzungumza na Mungu. Mwambie ni Mungu, leo wewe ni baba yangu, na nimeona kumbe unanijali hata vile sijaomba, na leo umenizungumzia kwa eneo lile lile lilionitia wasiwasi hata kabla sijakuomba. Kumbe hivi ndivyo unavyonipenda, kumbe hivi ndivyo unavyonishughulikia.
Na umesema utafungua makaburi mahali niliyowekwa, ili nitakapotoka nikajue ya kwamba wewe ni Bwana. Nimekuamini leo kupitia neno ambalo umelileta, ninaondoka kwenye makaburi ya uoga, naondoka kwenye makaburi ya kukata tamaa, naondoka kwenye makaburi ya kutoamini. Mwambie, zungumza na Mungu kupitia kile ameongea na wewe. Uwe mtu unayepatikana kwenye masikio ya Mungu. Usiwe mtu hasikiki kwa Mungu, hakusikii, hakusikii. Uwe mtu ambaye una matamshi yanayoweza fanya Mungu aseme na kweli, nilinenea watu walionisikia, nilinenea watu waliokuwa wanasikiliza. Baba, nakushukuru, asante kwa neno lako, asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu unayedhamini uhusiano, na wokovu huu uliotuokoa nao ni uhusiano tosha wa kufanya ushuke kutoka mbinguni na ukabadilishe hali za watu wako. Na waombea hawa waliokusanyika hapa, mambo wanayoyapitia, kama kuna changamoto zimepita uwezo wao, changamoto za kuwaletea aibu, changamoto ambazo zimetoka kuzimu, leo katika jina la Yesu nazikomesha kwa maandiko tuliyosoma, kwa maandiko tuliyosoma. Na kuambia wewe shetani, we shetani wa aibu, we shetani wa kuua, we shetani wa kuharibu, maandiko yamesema hawa wako salama, na kwa maandiko hayo wametakasika na watafaulu katika kila eneo la maisha yao. Nazungumzia hali hiyo unayoipitia, aibu hizo zinazonukia, nazizungumzia kama nabii wa Mungu. Nazungumzia hali hiyo na kuambia wewe hali ya kutisha, hali ya aibu. Maandiko yamesema, imeandikwa ya kwamba mambo yote yatafanya kazi kwa faida na uzuri wa wote wampendao Mungu. Na kuambia wewe roho uliye nyuma ya hali hiyo ya aibu, maandiko yako kinyume nawe, waachilie watu hawa katika jina la Yesu, maana hawa ni salama ndani ya Yesu. Na waachilia kwenye neema ya neno mlilolisikia, mukapate matunda ya neno hilo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Hallelujah.